E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Billnass pamoja na mwanamke wake Nandy. Billnass pamoja na mwanamke wake Nandy. Sasa hapa bwana kwenye peji ya Billnass ya Instagram ameweza kumposti Nandy Nandela katika muonekano fulani hivi. Nandy alikuwa akicheza akionyesha kiuno kata mauno na nini pale, alafu Billnass bwana akaja akaposti hiyo video na kuja na kusema Mungu anipe nini tena, huyu ndo namba moja sasa. Mungu anipe nini tena mimi, Mungu anipe nini tena mimi, huyu ndio namba moja sasa. So baada ya kuwa amesema hivyo, naona hapa komenti za watu zipo nyingi. Nandy akaja akasema Baba Kija. Hii kitu imechanganya sana watu, wanaulizana kwamba Baba Kija kivipi tena? Ina maana Nandy ana mimba. Kwa sasa kwamba wa pili anakuja. Yakaja akasema kwamba itachakaa sasa hiyo Nandy. Yakaja akasema kwamba huyu ni wa kiume, tumuite Nenga ama. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba kataitwa mchafu. Mchafu kwamba mchafu chokolamu. Yakaja akasema kuna mwingine tena anasema hiyo mwamba huyo mwamba Nenga mbona yuko vizuri, sio kijana wa mzaa wala wa Dar es Salaam. Kwamba bwana Nenga basi atakuwa sio kijana wa mzaa wala sio kijana wa Dar es Salaam. Yakaja akasema kwamba mimba nyingine tena Nandy. Anasema da, mnafaidi sana. Kwa sasa kwamba Baba Kija tena mbona ghafla? Yakaja akasema kwamba hapo sawa, hakikisha unazaa kudadeki, pesa siipo bwana. Anasema ila cha ajabu sisi maskini ndo tunazaa kama nini, ila haya maisha bwana. Yakaja akasema Nandy upumziki. Kwa sasa kwamba kwa pisi hii na baharia kama Billnass wajomba lazima waje sana. Anasema ni mashuti tu. Huyu akaja akasema pia kwamba Nandy tena mwingine du, yani kama China tu. Yakaja akasema ila Nandy mumeo ana faidi tu, ana bweda. Huyu akaja akasema pia kwamba Billnass unakojoa pazuri sana kiukweli, tuacheni masiala. Huyu akaja akasema Nandy uongo bwana. Kwa sababu kwamba Nandy umeamua kutangazia umma kuwa wewe unafanya. Kwa sababu kwamba saa hii jamani tena du naye hata mbona hajakuwa. Huyu akaja akasema tena kwa sababu kwamba kashapigwa nyingine, Wachaga hatupoi. Anasema kwamba ili tuibiwe. Huyu akaja akasema kwamba kumbe tayari una kibendi. Kwa sababu kwamba Baba Kija, kija kazi, kijaluo, kijasho, kijana, kijana loading au vipi? Huyu akaja akasema pia kwamba du, mshikaji unafanya mapenzi aisee. Huyu akaja akasema da, anasema kwamba unamfanisha tu mwanetu, si ndivyo? Wanamwambia Nandy. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema sawa mama Kija. Huyu akaja akasema kwamba mnafyatua tu alo. Huyu akaja akasema kwamba mbona mapema sana? Kwa sababu kwamba Kija tena kwa nini? Kuna nini? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema Baba Kija tena kwa sababu kwamba mnajua mnachanganya watu nyie. Yakaja akasema pia kwamba nyingine tena du, Mungu akujalie wawe wengi. Yakaja akasema kwamba kumbe anasemaje huyo? Anasema kwamba astaghfirullah. Yakaja akasema pia kwamba Billnass anakupenda sana. Kwamba Billnass anakupenda akia Mungu. Yakaja akasema pia kwamba Nandy ana bahati sana mwenye clouds. Eti Nandy ana bahati sana Billnass mwenye clouds alitangulia mbele za haki. Au akaja akasema pia kwamba tunapepesha jamani. Au akaja akasema pia kwamba au ndio kuomba msamaha huku nini? Huyu ni kiredio. Huyu akaja akasema kwamba aombe msamaha kwa lipi? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema msamaha wa nini tena wakati huyo ni mke wake kabisa, bwegeni.
Kwa sababu kwamba jamani umekasirika. Huyu akasema kwamba kijana vijana mtafute pesa jamani. Maana kulelewa ni kugumu sana. Kwa sababu kwamba unamuigiza Zuchu jinsi ya kucheza, si ndivyo? Unamwambia Nandy. Huyu akaja akasema kwamba mazogozongo tu. Huyu akasema kwamba halafu wewe. Kwa sababu kwamba Mungu naomba mchukue haraka. Naomba tuchukue haraka. Mimi na huyu jamaa bwana eti anasemaga kwamba naomba tuchukue haraka, mimi na huyu anayesoma hii comment tumechoka kuishi. Hapo watu wamwambia kufa mwenyewe. Kwa sababu kwamba hongera sana kaka, umebarikiwa sana kuliko wauni wote. Yakaja akasema pia kwamba nani mwingine akaangalia zaidi ya mara moja. Yakaja akasema kwamba brother hapa upigi mwenyewe hapa. Wanamwambia Billnass kwamba eti brother hapo upigi mwenyewe. Kwa sababu kwamba na huo ndio kweli kaka. Kwa sababu kwamba du watu kavu sana ise. Imagine ni mke wa mtu anayeambiwa ni kwamba imagine huyu ni mke wa mtu na anayeambiwa ni mume wake. Huyu akaja akasema kwamba Billnass unakula pazuri mzee. Kwa sababu kwamba tuna boost maziwa yaliyolala kwa kutumia kompyuta. Yakaja akasema pia kwamba kupendwa raha sana, hasa ukipendwa na mtu anayekupenda tena mkawa verified. Mazabauni aisee utaenjoy mbona. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba loveness for future. Huyu akaja akasema tumekwisha, kwa sababu kwamba nenga mama Naya, kwa sababu kwamba I love you Billnass. Huyu akaja akasema kwamba mzee Magoma eti kapata urais da Young Africans. Huyu akasema kwamba Billnass. Huyu akaja akasema kwamba Nandy Nandela, akaweka emoji ya love. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.